Jirani yako, msalimie jirani yako, mwambie umependeza. Kuna wengine hawajamwambia mwenzako, mwambie umependeza, mwambie Bwana Yesu amekung'arisha, ila sasa umenuna. Kumbe ukinuna unatisha. Basi piga makofi kwa Bwana Yesu wakati kiongozi wa tukio anakuja mbele. Basi tumkaribishe kiongozi wa tukio, MC wa tukio aje mbele kwa ajili ya utaratibu. Karibu. Praise, unaweza kukaa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae, hatuendi kutoa sadaka, ila tunaendelea na utaratibu uliopo, maana hiki ni kikapu cha sadaka. Basi tunamshukuru Mungu, tumeshafungua kwa maombi joint mass yetu katika siku ya leo. Kwa wakati huu nitaomba tutasimama, alafu nitakuelekeza tutakachokifanya. Naomba tusimame. Nitahesabu 1, 2 mpaka ngapi? Mpaka 3. Nikihesabu 1 mpaka 3, utamshangilia Mungu kwa vigelegele, huku ukimwambia Bwana nifanye upya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja una mambo mengi, una mazito, lakini mwambie Mungu akufanye upya siku ya leo. Nitahesabia 1, 2 mpaka 3. Upige kelele zenye maana, usipige kelele kama mlevi. Kelele zenye maana. 1, 2, 3. Bwana Yesu. Yes. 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 Basi kwa wakati huu, wakati tumesimama, tumekusanyika kwenye event hii, lakini naomba, lakini pia huwa inapendeza tukawa tunafungua pia kwa wimbo wa taifa letu la Tanzania. Tutaenda kuimba wimbo wetu, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Naomba kaka Agape tuongoze kwa wimbo huu. Naomba unapoimba wimbo huo uimbe huku ukitafakari maneno yake. Uimbe huku ukiangalia nchi za wenzetu namna zilivyo, namna Mungu alivyo na upendo juu ya nchi yetu Tanzania. Utaendelea kumwambia Mungu maneno hayo, si wimbo wa wanasiasa huu. Nyanyua mikono yako juu namna hii, alafu mkono mwingine weka kifuani pako.
Nitaimba mstari wa kwanza, mstari wa pili tutaimba wote na kuendelea.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Basi naomba tukae. Basi tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Ni wakati ambao ingawa tupo wachache, wengine bado wapo njiani, walikuwa na mitihani ila wanakuja, lakini tutafanya utambulisho kwa mara ya kwanza. Kama watafika, tutafanya tena utambulisho hapo baadaye. Basi karibu mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Habari ya uzima. Nafurahi kuwaona. Hebu mjipigie makofi kwa kuwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba vijana wanne wa shapu waje hapa mbele. Vijana wanne. Natamani tuisogeze hii meza hapa mbele alafu viingie viti vingine nyuma. Nisaidie hilo jambo kwa haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekusanyika mahali hapa leo, na ninachokiamini ni kwamba kufika kwako sio bure. Bwana asifiwe. Sema kufika kwangu sio bure, na ninaamini itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Endelea tu kuamini kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba jisogezeni mbele alafu vitaingia viti vingine nyuma hapa hapa mbele.
Nitapunguza kidogo, nitapunguza kidogo, nimepunguza.
Bwana asifiwe. Watumishi niwe radhi kwa usumbufu kidogo. Sawa, alafu nitasogea mbele viti vingine viingie nyuma. Bwana asifiwe sana. Kumetokea upinzani wa hapa na pale, lakini naamini shetani amekwisha kushindwa. Na ukitaka uamini shetani amekwisha kushindwa, wewe tuendelee na tukio alafu utaamini. Bwana asifiwe sana. Naomba nisimame kwa ajili ya utambulisho, tupo nje ya muda, alafu tutaendelea na ratiba nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa wageni ambao mmefika, ni tukio ya ibada ya pamoja ambayo ilikuwa inalenga kuwakusanya wanafunzi wote wa vyuoni na sekondari kwa mkoa mzima, lakini tuna changamoto ya shule nyingine wameshindwa kufika kwa sababu ya ratiba nyingine. Kuna wengine wana mitihani, kuna wengine wana graduation zinaendelea, kwa hiyo wameshindwa kufika, na wengine wamefika kama wawakilishi. Kwa hiyo hapa ndani tuna wanafunzi wengi wa sekondari pamoja na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Bwana asifiwe sana. Naomba nitambue uwepo wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mwenge. Naomba wasimame watupungie. Chuo kikuu cha Mwenge walipo. Asante, Mungu awabariki. Naomba nitambue wanafunzi kutoka chuo kikuu cha KCMC walipo wasimame. Asante, Mungu awabariki. Naomba nitambue uwepo wa wanafunzi wa Northern Highland, chuo cha Northern Highland. Asante. Wanafunzi kutoka Kishumundu, Uru Kishumundu, naomba tusimame. Asante, Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Wanafunzi kutoka Majengo Sekondari.
Bado kuna mambo wanafanya, wanaendelea kuja. Wanafunzi kutoka Umbwe Sekondari mlipo mtupungie. Asante. Wanafunzi kutoka Karanga Sek, naomba mtupungie Karanga Sekondari. Asante. Simameni vizuri tuwaone. Asante sana. Mungu awabariki. Wanafunzi kutoka Rau Sekondari, Rau Sekondari hawajafika bado. Kimunchi Sekondari walipo bado hawajafika. Okay, waliotoka Mwanga, wilaya ya Mwanga, kama wapo wasimame. Asante. Kama kuna waliofika kutoka wilaya ya Same, Same hawajafika. Haichini, wanafunzi kutoka Haichini wamefika. Sijui wako wapi, ningekuwa nawasalimia nao hapo nje. Kwa kuna jambo wanafanya. Haichini kutoka Sanya Sekondari. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Natumaini kwamba wote tumeokoka. Na mimi nikifuata, jina langu ninaitwa Paul Julius, ni mwenyekiti wa CASFETA mkoa wa Kilimanjaro. Naamini mnanifahamu. Bwana asifiwe. Viongozi wa mkoa popote mlipo, sitawatambulisha mmoja mmoja, naomba msimame mlipo. Viongozi wa mkoa wote naomba msimame. Viongozi wa mkoa, viongozi wa mkoa wote, EEMC pamoja na CASFETA. Asante kwa uwepo wenu. Naomba tujichanganye hivyo hivyo, hatutawaweka huku mbele. Tunatamani tuweze kuchangamana na watu. Bwana asifiwe sana. Wasio kasema itifaki haijazingatiwa kutoka Tayomi. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Pia ni kwa heshima ya pekee naomba nimtambulishe makamu wangu mwenyekiti ambaye amekwisha kusimama apungie, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro. Asante. Makamu mwenyekiti wa pili, sijui kama yuko huku ndani, nimemwona pia amekuja, atupungie. Asante. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa EEMC mkoa wa Kilimanjaro, asimame atupungie. Asante. Na katibu ndio anakuja hapa mbele, ageuke alafu atupungie pamoja. Katibu wa mkoa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nitachukua nafasi nimtambulishe mratibu wa CASFETA mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Huruma Kinenya, atasimama pia atatupungia mkono. Maana pia amefika. Lakini nimtambulishe pia mama, nilitamani azungumze kwa dakika mbili, atapata muda baadaye wa kuzungumza. Ni mama ambaye ametutembelea kwenye Joint Mass, ametoka Tayomi. Atasema yeye ni nani na mambo mengine. Naomba nikupe dakika mbili tu mama, uzungumze machache.
Haleluya, haleluya. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Punga mikono hivi, tusalimiane hewani. Basi asante mwenyekiti kwa ajili ya kunipa nafasi. Asante mratibu wa mkoa kwa kunipa nafasi ya kujumuika pamoja na nyinyi pamoja na viongozi wote wa mkoa. Nawashukuru kwa sababu niko katikati yenu. Imempendeza Mungu na mimi niwe miongoni mwa watu watakaojiunga pamoja nanyi katika Joint Mass ya leo. Majina yangu ninaitwa Dionisia Temba. Niko pale Tayomi. Mratibu ananifahamu vizuri, tumefanya naye kazi sana kwenye hii huduma muda mrefu, lakini imempendeza Mungu niwe pamoja nanyi. Naitwa Dionisia, mimi ni mkuu wa idara ya mipango na takwimu. Kwa hiyo ukisikia nauliza takwimu, mimi ndio mtu wa takwimu pamoja na mipango. Ukiona ile annual kibuku, basi mimi ndio nayehusika. Asante mwenyekiti, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tupo na Tayomi hapa. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Pia kuna mtumishi pia amekuja, atajitambulisha baadaye, ni mchungaji ambaye pia ana somo. Naomba nisimtambulishe yeye, ila kuna watu wamekuja nao, wameambatana nao.
Penda pia watupungie mikono, wasimame watupungie. Wengine wana kamera ndio hao mnaowaona. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa wamekuja wameambatana na mchungaji pia. Bwana asifiwe. Kwa tunafurahi kwa uwepo wao. Bwana asifiwe sana. Naomba ujisikie huru, Mungu atatuhudumia leo. Bwana asifiwe. Basi karibu kiongozi uweze kuendelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi wakati huu niwakaribishe watu wa sifa. Tutakuwa tuna dakika 10 za kufanya ufunguzi wa ibada yetu rasmi kwa njia ya sifa. Karibuni. Dakika 10. Ukiona nimesimama pale, yeyote mwenye ratiba siku ya leo, kanuni mojawapo. Ukiona mimi nimesimama tu, nimepita hapa mbele, acha kila kitu niachie maiki. Tunakimbizana na muda. Alafu nje ya hiyo, nitataka kila mmoja, wakati kama naendelea na somo, kila mmoja aandike. Sisi wanafunzi huwa tunaandika. Nitakuwa napita, ukiona uandiki, nitakuuliza huna daftari? Alafu tutafanya taratibu upate daftari. Karibuni.
Hallelujah. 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 Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama kwa miguu yako tukamsifu Bwana. Kabla tujaanza kupata mikono miwili mitatu ya jirani yako hapo kulia na kushoto, nyuma na mbele, msalimie jirani yako. Amen. Tutakwenda kufanya wimbo unasema heri kung'ang'ana. Mwambie jirani yako heri kung'ang'ana. Wangapi wanaujua wimbo huu? Punga mkono namna hii. Amen. Unaweza piga makofi kwa Bwana. Twende. Hallelujah. Heri kung'ang'ana, heri kung'ang'ana, mimi nita. Heri kung'ang'ana, heri kung'ang'ana, mimi nita. Hallelujah. Hatusikii huko nyuma, hatusikii kabisa. Bwana asifiwe. Yaani tupaze sauti zetu. Sawa sawa eh? Nataka niwasikie tena. Hallelujah. Hey. Wewe ni Bwana. Heri kung'ang'ana, heri kung'ang'ana, mimi nita.
Endelea kutoa